Mpango wa dharura wa ukarabati kamili wa bwawa la Nairobi ili kuzuia mafuriko yanayotishia wakazi wa maeneo ya chini. Uamuzi huu umefikiwa leo baada ya tathmini ya pamoja iliyohusisha wataalam kutoka mamlaka mbalimbali za maji na usimamizi wa maafa. Gavana Johnson Sakaja amesema bwawa hilo lililojengwa mwaka 1953 limeathiriwa pakubwa na uchafuzi wa mazingira, maji machafu na makazi holela. Hatua za haraka zitajumuisha kuondoa vizuizi kwenye njia ya maji, kupima imara kwa kingo za bwawa na kulinda mipaka yake kwa ukanda wa mita 30. Lengo kuu ni kupunguza hatari ya kupasuka kwa bwawa na kulinda maisha pamoja na mali za wakazi.
So the decision to be made, which I was saying, was one, either we fully decommission the dam, or two, we do full rehabilitation. At this stage, the direction we're taking is full rehabilitation because the reasons for this dam still exist. Yes, it has inconvenienced our people because of human interference over years, over decades, but we can restore that. It is possible. We have seen preliminary designs. We've seen what agencies have looked at. So inawezekana. So we are ruling out decommissioning because once we decommission it, the impact of floods and rains will be many, many times more if you fully decommission this dam. Now, the first thing, as I've said, to be done is to deal with the spillway and obstructions downstream and also here. We're going to clear, we've marked the 30 meters riparian, we're going to clear it. Number two is to test the strength of the embankment.
Naam, na tukiangazia taarifa nyingine.